Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Bana, karibu tena na tena. Hii ni Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga na hii unaotazama kama nilivyokuambia ni Gen X, na Gen X huwa tunazunguka sehemu tofauti tofauti kuzungumza na watu ambao wanatija, lakini pia tuko nao katika kila harakati ya kimaendeleo, haswa katika sanaa yetu ya hapa nchini Tanzania. Kama nilivyokuambia, tuko na moja ya msanii ambao kwa Tanzania ana legacy yake sasa hivi, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wadogo ambao wameweza kuonyesha vizuri tasnia yake ya uimbaji na vitu vingi alivyoonyesha. Almost miaka kama mitatu hivi ama miwili yupo kwenye game na watu wengi sana wamempokea katika mazingira ambayo yako vizuri. Anafahamika kama Hamisi BSS, ni maarufu hivyo. Sasa hivi amejiongezea jina, anafahamika kama Bwaka. Sasa tutapata kufahamu kwa nini ni Bwaka. Mimi naitwa Chiwaga. Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje bro?
Kwema kabisa.
Kama kawa Chiwaga, niambie.
Hii ni siku nyingine tena, natumaini tulionana lakini watu hawakutuona kama tunafahamiana ama vipi?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Mimi nimefurahi sasa hivi kukutana na wewe na kuna mengi sana ambayo nahitaji kufahamu kupitia wewe, kwa sababu kuna watu wengi sasa hivi mashabiki zako wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanatamani kumjua Bwaka sasa hivi yuko wapi, Bwaka anafanya vitu gani na muziki gani na muziki gani ambao sasa hivi kabezi.
Kabisa. Kwanza mimi nashukuru kwa sababu kupata hii nafasi ya kuonekana, lakini pia mimi nipo napambana, nafanya muziki wangu Bongo Flava. Nashukuru pia watu wanaendelea kunisupport. Kama leo pia kupata nafasi ya kuonekana kwenye interview, watu wanaendelea kunisupport, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nipo na naendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah.
Tunaona kuna jamaa hapa, unaweza kumtambulisha ni nani na mko vipi yani?
Huyu brother wangu anaitwa Pizzo The One, lakini pia nimefanya naye ngoma moja inaitwa Shine.
Ndio.
Mimi nilifanya Shine katika EP yangu ambayo nilitoa 2021, lakini nimefanya naye inaitwa remix wanasema.
Ndio.
Kwa hiyo nimefanya naye remix, nafikiri hivi karibuni pia inaenda kutoka remix yetu baina yake mimi na yeye. Yeah.
Ndio. Naye ni msanii pia wa muziki wa hip hop au mchanganyiko?
Anafanya muziki wowote lakini anafanya hip hop. Unajua wasanii si hatuchaguagi, unaweza ukaimba, unaweza ukafanya hip hop. Yeah, na anafanya vizuri, labda tu kwa sababu amekuwa sio mtu wa kupenda sana kuonekana kwenye mitandao.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa, tuanze hapa. Kuna watu wengi sasa hivi wanatamani kufahamu Bwaka kama Bwaka. Kwa nini imekuwa Bwaka kutoka Hamisi BSS mpaka kufikia kuitwa Bwaka?
Mimi naitwa Bwaka kwa sababu unajua Bwaka ni jina ambalo lilikuja tu kama kujifikiria. Unajua watu wengi wamesema sasa wewe unajiita BSS, uone ni brand ya watu na uone pia ni biashara za watu sometimes unajua, na ulitoka huko labda ukufanya hiki na hiki, kwa hiyo yes, nikasema sasa jina gani nitajipa mimi litakuwa tofauti?
Ndio.
Yaani jina ambalo watu hawajawahi kulisikia hata siku moja.
Yep.
Nikawa nachagua majina ya jina gani. Kwa hiyo ilipokuja idea ya Bwaka, nilikuwa na brother wangu anaitwa Director Otieno ambaye anafanya naye kazi, boss wangu.
Ndio, ndio.
Akawa anapenda kuniita kitu Bwaka, Bwaka. Sasa mimi nilianza kujiita tu binafsi kusema Bwaka. Okay, Bwaka maana yake nini? Hamna kitu. Kwa hiyo tutafute maana, unajua. Kwa hiyo nafikiri ni jina ambalo lilitumia muda sana kulitengeneza kwa sababu ni jina ambalo hujawahi kulisikia popote. Mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kujiita Bwaka.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ilichukua muda sana hata watu kuanza kunitania kuniita Bwaka, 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 Bwaka.
Yeah. Kuna tofauti gani sasa Hamisi ambaye ametoka kwenye Hamisi kuwa Hamisi BSS, bado unalitumia mpaka leo, lakini baada ya kujiita Bwaka umelionaje soko baada ya wewe sasa kwa mapokezi yako na ngoma ambazo unaachia kwa jina hili la Bwaka,
Mimi natumia Hamisi BSS lakini natumia Bwaka kama tu ni wanasema nini Waswahili?
kama sign yako ya kuingia kwenye kitu?
Kila mtu anaona, wengine wanajiita kina nani, wengine wadudu fulani, lakini mimi nimeamua kujiita Bwaka. Lakini nafikiri pia Bwaka atakuja kwa special kwa sababu hii BSS mimi sio nani yangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuzungumze sasa katika muziki ambao unafanya sasa hivi. Tunaona muziki unaandika tofauti tofauti. Moja ya ngoma ambazo nimezisikia hivi karibuni, kuna nyimbo ya taarabu nimesikia umeimba. Imekaa vipi Hamisi BSS Bwaka kutoka katika muziki wa kawaida na kubadilisha kidogo radha kuimba nyimbo za aina ya taarabu?
Na unajua mziki ni mziki tu, kama nilivyotoka kumtolea mfano kakaangu hapa Pizzo The One, yeye unaweza kusema anachana lakini anaweza kufanya mziki wote. Kwa hiyo hata kwa Hamisi ilichukua muda kidogo kukutana na Sabiti Abduli, tukakaa tukasema sasa tufanye kitu gani? Akaniambia unaweza kuimba taarabu, mbona vocal yako kama ina kitu. Kwa hiyo ilichukua muda kwanza yeye ndo alianza kuandika, kupiga biti, kufanyaje. Kwa hiyo ikachukua muda sana kwenye kurekodi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tukarekodi nyimbo inaitwa Nikiwa Naye ambayo inapatikana kwenye digital platform zote.
Ndio. Yeah.
Sasa kazi kwenye kurekodi, unajua taarabu tofauti na Bongo Flava kidogo.
Yeah.
Tulichukua muda sana, lakini na kitu kikubwa napenda watu wamepokea vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Turudi kwako. Kuna watu wengi sana wanakuwa wanaandika mziki, lakini comment ambazo wanakuwa wanazipata Zinaweza kuwa zina disappoint katika aina yao ya mziki ambao wanakuwa wanauandika. Ipo vipi kwako? Unaandika mziki, unatoa ngoma zako, mapokezi ambayo unayapata kwa mashabiki personally, ukiwa peke yako huko, mashabiki unapokea vipi zile comment zao?
Kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki zangu na napenda kuwaomba kwamba waendelee kumsupport HAMISI BSS kwa sababu bado ana uhitaji mkubwa sana. Watu tu waendelee kufuatilia mitandao yangu ya kijamii HAMISI BSS, lakini mapokezi kwenye swala mapokezi huwa ni tofauti tofauti kulingana na kila ngoma unayoitoa kwa wakati huo. Mimi nimetoa ngoma yangu mpya juzi inaitwa Wewe, nimetoa Wewe, mapokezi ni mazuri, maana mapokezi mazuri, lakini watu wengi wakwambia sasa da kule kwenye taarabu kule ulikuwa ndo noma kule, yani kule umeimba kama Mzee Yusufu, umeimba kule kama nani.
Ndio.
Sasa unakuwa kidogo unasema okay, acha nifanye hiki, acha nifanye hiki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe utakuwa ni shahidi ndugu yangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Tulikotoka kwetu tulikuwa watu ni wengi, yani watu ni wengi, na hata huyo mshindi sasa hivi wewe haumuoni.
Sana sana sana. Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa nafasi ambayo mashabiki zangu wananibless, wananisupport, ni kubwa sana.
Kuna usemi ambao unasemeka kwamba msanii ni kioo cha jamii, na unapokuwa kwenye sehemu fulani watu wanakuona, kuna mindset fulani inatengenezeka kwamba tunatamani tumuone katika mazingira mengine. Katika upande wenu nyinyi ambao wengi mmepita BSS, wapo ambao wamefanya vizuri na ambao wanawakilisha vizuri tu nchi yetu, kama Kala Jeremiah, kama wakina Kayumba, ni miongoni mwa watu pia wakina Sarafina pia waligusa huko kufika.
Sarafina.
Watu wako wengi, pia wewe mwenyewe ni miongoni mwa hao. Tuzungumze hapa. Nini ambacho kinafanya baadhi ya watu kuwa wanakwama wakitoka kule kutokuwaona tena, au kwamba mziki ambao walikuwa wameenda kule ni kukamia, hawakupanga, wenyewe hawajatulia kwenye form kuja kufanya mziki mzuri ambao jamii itakuja kuchukua katika mazingira mazuri?
Yaani unazungumzia wasanii au waimbaji wa kule wanapotoka pale kutoka kuendelea.
Yes, iwe pale baadhi ya wasanii tu ambao wanaingia kwenye mashindano hawezi kuja kuwapokea tena katika mazingira hayo, wanakuwa ni tofauti kwa sababu mnakuwa mnakopi nyimbo za watu, uwezo wenu wa kutunga ni mdogo. Ni kipi ambacho kinatokeaga ambao wanao survive ni wachache, sio wengi?
Wengi tunakuwa hatujajiandaa kwanza. Wengi hatujajiandaa kwa sababu wengi tunaenda pale kwenda kubahatisha, unajua bahati nasibu. Kwa hiyo unakuwa inatokea unajikuta ushakuwa hivyo. Bahati nzuri au bahati mbaya unakuwa maarufu na hujajiandaa na hujawahi kuwaza kama nitakuwa maarufu. Unajua tofauti na mtu ambaye anapambana mtaani, anaona leo nimemjua Chiwaga, kesho nimemjua Kitori, kesho nimemjua Pizzo the One, kesho nimemjua fulani.
Yes. Yeah. Yeah.
Anaona kwamba kila siku unavyoongezeka azidi kuongeza watu. Kwa hiyo naye anakuwa anajiandaa, anavutana watu wapi. Kwa hiyo lakini moja kwa moja tu pup, umekuwa star, umekuwa maarufu. Tofauti na hivyo, unajua sisi au mimi sana sana niache kuzungumzia sana habari hizo, lakini watu wanakuwa wanaimba sana copy. Copy, unaimba nyimbo za copy, utaimba copy ya Mario, utaimba copy ya Slay, utaimba copy ya Diamond, utaimba copy ya Harmonize, Alikiba na kadhalika. Kwa hiyo vipi sasa kuja kutengeneza kitu cha kwako wewe binafsi?
Yeah.
Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tatizo ni kutengeneza kitu cha kwako, na uenda pia ndio maana wanakuwa hivyo kama unavyosema wewe.
Tuzungumzie kwako, unaamini kwamba melody ambazo unazitoa wewe ni za kwako G kabisa, au kwamba kuna mtu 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 afu nimesimama hapa,
Mimi mziki wangu sifanani na mtu yoyote kwenye kuimba.
uko peke yako?
Mimi niko peke yangu. Ndio maana mimi ukisikiza sauti yangu mimi haifanani na mtu yeyote, sifanani na huyu, sifanani na huyu. Ingawaje pia nachukua muda kuwasikiliza walionitangulia na kuwasikiliza hawa waliokuwa wako pamoja na mimi kwamba mwenzangu kafanyaje, kafanya hiki.
Yeah.
Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo tofauti tofauti ndipo unapopata melody ya kwako tofauti.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna ugumu gani unavyokuwa unakaa unaandika nyimbo? Unajua, mfano mtu anafikiria kusema hii ngoma bwana hii. Wengi wanasema kwamba unaweza kutengeneza ngoma ukataka iwe hit na ukaichora kabisa ukasema hii ni hit, ikawa ni nyimbo ya kawaida. Lakini kuna ngoma ambazo wewe uzifikirii kuwa hit zinakuja kuwa hit. Unavyokuwa unatumia muda wako kwenye kuandika mziki, kipi ambacho unakuwa unakifikiria? Unasema hiki nikianza nacho, hii nyimbo nataka ifike sehemu fulani. Ikiwa katika mtazamo mkubwa, basi nitashukuru, lakini ikifika hapa pia ndio target yangu.
Unajua kwanza katika swala zima la kuandika nyimbo au kuandaa nyimbo, msanii hamna nyimbo ambayo anaijua kwamba hii itakuwa hit au hii haitakuwa hit. Lakini kila nyimbo ambayo tunazozitoa au kila nyimbo ambayo unataka kuitoa huwa unaitazamia kwa matazamio makubwa, ukiamini siku moja itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kutokea hit na kutokea hit ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sio wewe unapanga. Tofauti na hivyo, kwenye kuandika kuna vitu tofauti tofauti. Unaweza nikawa naandika nyimbo nikasema, mbona naandika kama nyimbo ya mtu fulani, unakata. Mbona nikiandika melody kama mtu fulani, mbona beat kama mtu fulani.
Kwa hiyo kuandika, uandishi unachukua muda mrefu sana, ndio maana waandishi ni wachache. Kuandika nyimbo inaumiza.